Hivi utajisikiaje mtu akikufanya chambo cha kutegea samaki kwa manufaa yake binafsi?
Ila nikwambie kitu Rama, ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
Zinduna, usichokijua shikamoo makelele, heshima pesa. Na hata kwenye familia mkubwa ni yule mwenye pesa, wala sio umri.
Sawa, lakini tambua siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa endelea kuwa msiri.
Rama, usitafute sifa kwa kumdhihaki mwingine. Sifa za kweli hazijengwi kwa kudharauliana, bali kwa kuheshimiana. Wakati mwingine jaribu kutafakari kabla hujafanya jambo.
Sijakuelewa Haruni, yaani leo unatumia sana maneno ya kwenye mabano.
Sawa kaka, ila usiende kufanya fujo, mambo yakawa mabaya zaidi.
Eh, mama kujitia bingwa wa mji.
Umi, wakati mwingine jifunze busara.
Busara? Busara ya nini?
Mtaa wetu ukifika kwenye watu kwanza utanguliza salamu. Cha kwanza utatanguliza salamu.
Kwa hiyo unanifunza aina za salamu ama?
Hapana, wala sikufunzi, ila nakwambia ujue.
Sasa sihitaji kuambiwa tena. Sikiliza, achana na Rama.
Ungeuliza vizuri kwanza ukaambiwa kuliko kulipuka.
Sina haja ya kuambiwa, na hili ni onyo.
Sidhani kama uko sawa, na ungekuwa mwanaume ningesema hiyo ni bangi, ila kwako wewe sijui niseme nini.
Sawa, ila usijali, ipo siku utanielewa.
Hebu nenda zako na usinitishe kwa lolote.
Sikutishii, nakwambia, acha kujifanya bondia.
Nenda bwana, nipunguzie kelele.
Sawa, kwa heri, ila utanitambua.
Aisha, mambo?
Poa Zinduna.
Unaelekea wapi Aisha?
Naelekea dukani.
Naweza kusindikiza kama hutojali?
Sawa, tunaweza kwenda.
Sawa.
Shit. Siamini yani. Siamini macho yangu. Hivi ni ndoto ama? Aisha, wewe ni kiziwi ama ndharau?
Rama, hebu nyoosha maelezo, una shida gani?
Usichokielewa ni nini hapo Aisha? Aisha, si nilikwambia ukae mbali na Zinduna, mbona unielewi?
Mi sioni shida kutembea na Zinduna, na uache kujitoa ufahamu na kujifanya haujui kinachoendelea.
Kelele, kaa kimya na usijaribu kuongea upuzi mbele ya mjinga mwenzako. Hivyo jana nitakupa nini huko kapuku?
Unanikera. Wakati mwingine unafaa kuwa na busara na hekima, sio kila mahali ukifika unatoa mwaro kama bata. Jiangalie, unavuka mipaka. Kuwa mnyonge imaanishi unidhalilishe kila mahali utakaponiona. Rama, katika maisha yako yote usiwahi kumdharau mtu yoyote aliye mbele yako, kwani huenda kile unachokitafuta muda mrefu kiko kwake bila wewe mwenyewe kujua.
Hayo ni maneno ya wahenga Zinduna, hata kwenye kanga yapo.
Sawa, yaite maneno ya wahenga na kujifanya na kiburi, ila tambua siku zote maskini haokoti laki. Jaribu kuithamini sarafu iliyo mbele yako.
Mm.
Eti sarafu iliyo mbele yangu. Hizo ni kelele za chura, hazimzuii ng'ombe kunywa maji Zunduna.
Rama, siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Naona kelele zote ni kwa ajili ya huyu mwanamke. Wewe si wataka huyu mwanamke? Sawa, nimekuachia. Chukua.
Nadhani hicho ndio kitu ulikuwa unakihitaji. Asante, kwa heri.
Tafadhali usiende. Achana na yule mjinga, hana lolote.
Unasemaje wewe? Hebu niache. Mpuuzi mmoja wewe, liangalie chefu.
Nilikwambia kaka, ila unisikii. Huo ni msiba kujitakia, wala haona kilio. Twende nyumbani.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa.
Unajiumiza mwenyewe.
Naumia kaka, lakini sina budi.
Basi mwambie ukweli.
Natamani kusema ila nashindwa.
Ni bora mwambie ukweli kwa mpenda.
Hilo haliwezekani brother, maana naona nishavuruga kabisa. Haujaona ulichomjibu Aisha?
Sawa Rama, ile ukificha moto ndani, tambua moshi bado utaonekana tu. Utaendelea kujiumiza hadi lini?
Wewe haujui brother, afadhali ninyamaze kuliko kupoteza kila kitu.
Upoteze kila kitu kivipi?
Wewe acha tu, nitakuelezea zaidi tukifika nyumbani. Hebu naomba tuende zetu.
Okay, sawa, twende.
Ulimpenda moyo ila haina budi kilio na moyo wangu kilio na moyo wangu kilio na moyo wangu kilio. Pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Dada, hii hali si ya kawaida. Kwani una nini?
Nimechoka Dula, kila mtu ananivuta upande wake.
Na wewe msimamo wako ni huu. Kaa kimya na kuacha mambo yaendelee kwa hivyo, utaumia zaidi. Waswahili wanasema kilio lia na wakwenu.
Unamaanisha nifanye nini Dula?
Kesho nitaenda kumwambia Rama ukweli, aache kukuchezea akili.
Sawa kaka, ila usiende kufanya fujo, mambo yakawa mabaya zaidi.
Sawa dada, ila vurugu ataileta mwenyewe. Wewe nenda ukaandae chakula.
Sawa kaka.
Siku maumivu makali wala ukomi. Oh, pole moyo, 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 pole moyo. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu.
Nifanye nini huyu Rama? Yaani kiukweli anavuka mipaka. Nifanye nini mimi? Penzi langu limeingia kidudu mtu, ila sitakosa cha kufanya. Yaani angejua jinsi gani venye ananikera, wala asingeingilia kati, ila weacha tu, ila naumia sana.
Sasa hizi ndugu yangu,
Salama tu.
nakuona uko katika dimbwi kubwa la mawazo. Nini shida?
We acha tu.
Nilikwambia achana na mapenzi, tafuta hela, ila wewe haunisikii. Mama wa mapenzi, achia kina Sharukani, wewe atakupeleka puta.
Sawa kaka, nilikuelewa. Nilijaribu sana kujiweka mbali na Aisha, ila nashindwa.
Sio eti unashindwa, hauwezi kushindwa kaka, sema tu haujafanya maamuzi.
Sio eti sijafanya maamuzi, niliamua, ila tatizo ni moyo.
Moyo una shida gani kaka?
Haruni, tambua unaweza kukataza moyo vitu vyote, lakini sio kupenda. Haruni, moyo ukipenda wala hauangalii madhaifu.
Hiyo ni kweli kaka, ila kuwa makini. Ukiona kivuli kinakufuata, jua kuna mwangaza nyuma yako.
Na huo mwangaza ni nini?
Ya tafakari hayo. Kwa heri.
Sawa kaka. Hivi ana maana gani huyo Haruni kusema hivi? Kiukweli ameniacha kwenye maswali mengi sana.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa. Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa
Haruni, nini kinaendelea?
Wote wanazidi kuchanganyikiwa,
Hapo ndio napataka.
lakini hili linaweza kulipuka.
Haruni, samaki mkunje angali mbichi. Tukiwachezea sasa, ukweli hautatoka kamwe.
Sawa kaka, acha tuendelee kubaki na hii siri, lakini ikiwa ngumu kumeza, itabidi tuiteme.
Ni kweli Haruni, mnyonge mnyongeni, ila haki yake apewe.
Usijali Poka, ipo siku ukweli utauweka wazi.
Sawa, twende tukaendelee na majukumu.
Haina noma kaka, tunaweza kwenda.
Pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, umenipa maumivu makali.
Vipi kaka?
Salama sijui wewe.
Mbe.
Nashukuru.
Rama, samahani.
Naam. Bila samahani.
Naomba nikuulize kitu.
Bila shaka unaweza uliza.
Hivi una mpango gani na dadangu?
Kwa nini Dula? Naomba uniulize hivyo.
Ni mara kadhaa dadangu amekuwa mtu wa kuniletea malalamishi.
Malalamishi gani hayo kaka?
Umekuwa mtu wa kumsumbua sana, hadi akirudi nyumbani amejaa msongo wa mawazo.
Hilo ni kweli Dula, na wala silibishi. Lakini tambua, nafanya yote haya kwa ajili yake.
Kwa ajili yake kivipi?
Dula, usiniambie kwa ushasahau. Ni juzi tu Aisha ametoka kwenye fumanizi la kumfumania Zinduna akiwa na Nasha.
Nalifahamu hilo Rama.
Basi kama unalifahamu hilo, ni dhahiri kuwa simsumbua Aisha.
Na kama msumbui, mbona analalamika juu yako?
Lazima alalamike Dula, maana mimi kila siku huwa namsihi achane na Zinduna. Zinduna sio mtu mzuri hata kidogo, lakini yeye huwa hanisikii. Ndio maana mimi huwa namfokea.
Unamfokea kama nani?
Dula, tambua mimi ndio nilikuwa maisha yake alipotaka kujitia kitanzi baada ya kuwafumania.
Sawa, ila nikwambie kitu Rama, ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Kwaheri, mimi naenda.
Pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Haya nao ni maajabu. Kwa hiyo ina maana huyu Dula pia yuko nyuma ya Zinduna?
Kiukweli najua ulimpenda, ila haina budi.
Hapana, mimi siamini tena, siamini kabisa.
Kweli najua ulimpenda moyo, ila haina budi. Kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio.
Ila sawa.
Pole moyo, pole moyo,
Poka,
Niambie Haruni.
hivi hauoni huu ni unyanyasaji wa kijinsia?
Kivipi kaka, mbona sikuelewi?
Hivi utajisikiaje mtu akikufanya chambo cha kutegea samaki kwa manufaa yake binafsi?
Haruni, mbona mafumbo tena? Hebu nyosha maelezo.
Kila kitu nakifahamu. Poka, acha kujizima data au umeishiwa bando?
Sijakuelewa Haruni. Yaani leo natumia sana maneno ya kwenye mabano.
Usijali, nitakwambia wakati mwingine kipi ninachokimaanisha.
Okay sawa, ila leo umenilipua kichwa.
Usilipuke ndugu yangu, utalifahamu hili. Ila nahisi njaa sana, si twende kule kwa mama ntilie tukatie ndani.
Hamna shida, tuishie.
pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, nasema pole moyo. Mbona umeumbwa na nini moyo? Mbona ukomi kila siku maumivu makali, wala ukomi.
Kaka, utaendelea kujiumiza hadi lini?
Kibro, wewe acha. Siku zote jambo usilijua ni sawasawa na usiku wa giza. Kwa hiyo ni ngumu sana kunielewa.
Sawa, lakini tambua siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa endelea kuwa msiri.
Naelewa, Ila tambua kila jambo lina wakati wake na wala sio kukurupuka.
Kwa wakati wake, wewe endelea kuogopa kulitoboa jipu, nalo litazidi kutunga usaha, kisha utaliona mwisho wake.
Ukimaanisha?
Usijali, utakuja kulifahamu hilo huko mbele. Niko ndani.
Yaani natamani siku moja nije kumiliki Aisha, lakini sioni nikifanikiwa, maana Zinduna amejifunika shuka lote la upendo wa Aisha. Sawa, acha niendelee kuomba Mungu.
Siku maumivu makali wala ukomi. Oh, pole moyo, oh, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo.
Afadhali nimekukuta.
Una nini? Wewe hata salamu hauna.
Sawa, ila jaribu kufikiria kwa umakini zaidi, usije ukapoteza dhahabu ambayo ni adimu kuipata.
Hii siri itatuumiza mwisho wake.
Siri tayari ishatumiza.
Sawa, ila kama hutazingatia ninavyomea juu yako, mimi hili nitaliweka wazi.
Okay, sawa, nitalifanyia kazi, ila sema na kichwa kigumu.
Sawa kaka, usikate tamaa, atakuelewa tu.
Naona sasa Nasha vitisho vimezidi, na nilikwambia nipe muda. Hebu nipe muda.
Hata kama nakupenda Zinduna, siwezi kukusamehe mpaka utakaponiambia ukweli. Kati yangu na Nasha unampenda nani? Na hapo ndo utakuwa mwanzo wangu kusamehe.